Ndugu zangu, Mheshimiwa DC hapa ameeleza kwenye taarifa yake mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na shughuli mbalimbali ambazo za maendeleo serikali inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya. Sina haja ya kuweza kurudia kueleza hayo mafanikio, lakini niwaombe kwamba haya maendeleo ambayo tumeyapata ni lazima tuyalinde, tuhakikishe kwamba tunalinda miundombinu ambayo serikali imewekeza. Ikiwa miundombinu ya maji, tuhakikishe kwamba tunaitumia vizuri, tunailinda. Miundombinu ya madarasa, vituo vya afya, zahanati, pamoja na miundombinu mingine yote kwenye sekta zingine zote za huduma za kijamii, kwenye sekta za utawala bora, pamoja na sekta zingine zote. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaitunza miundombinu hiyo ili iendelee kutunufaisha sisi, lakini iendelee kunufaisha na kizazi kinachokuja. Ninajua kwamba ziko changamoto kwa sababu maendeleo ni hatua, na hakuna wakati ambapo tunaweza tukafika tukasema tumemaliza changamoto zetu zote. Najua ziko changamoto bado zipo, na ndio kazi ambayo serikali inaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba changamoto hizo tunaendelea kuzipatia ufumbuzi. Kwa mfano hapa mwenyekiti wetu na mtendaji wametuambia kwamba tunapata maji, lakini kidogo maji hayatoki kama vile inavyotakiwa, na najua wako hata watu wa RUWASA ambao wanahusika na hilo jambo wanalifahamu na watachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba wanarekebisha hiyo changamoto ili wananchi waweze kupata huduma ya maji kama vile inavyotakiwa. Tumepata taarifa ya maendeleo ya barabara, lakini najua kwamba bado changamoto zipo. Kwa hiyo watu wa TARURA wapo na kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanatatua hizi changamoto za wananchi kwa kutumia mipango ya kibajeti ambayo serikali tunaitenga, lakini kwa kutumia pia mipango mingine ya dharura ya kuweza kuwaondolea wananchi kero zao. Ninatambua tumewekeza vizuri sana kwenye sekta ya elimu, lakini najua bado ziko baadhi ya changamoto ikiwemo uchakavu wa madarasa. Sasa hivi serikali imeshaanza kuchukua hatua za kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati wa madarasa, na iko miradi mingi ambayo serikali imeshaanza kuitolea fedha, lengo ikiwa ni kuweza kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Kwa hizi changamoto zingine, aidha kwa kutumia mapato ya ndani au kwa kutumia mipango ya serikali kuu, naomba nitoe maelekezo kwamba tuendelee kuchukua hatua kuhakikisha kwamba changamoto tunazoziweza kuzitatua ndani ya halmashauri yetu kwa kutumia mapato ya ndani tuzitatue, lakini zile ambazo tunaziona ziko juu ya uwezo wetu, basi tufanye hatua za kuweza kuwasiliana na serikali kuu kupitia sekretarieti ya mkoa ili tuweze kuwaondolea changamoto wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Kwa ndugu wananchi wenzangu, niwaambie kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hizo, ikiwa ni kukidhi matarajio yenu, lakini pia hali kadhalika kukidhi matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza.